Leo ni moja ya siku ambayo historia kwenye maisha ya Jux imeandikwa. Wakati Jux akiwa amekamilisha mchakato wa ndoa siku kadhaa zilizopita na akiwa amekamilisha pia sherehe zingine nyingi ambazo tumeziona kwenye mitandao ya kijamii, leo ameweza kushare mrembo wake, mke wake kipenzi Priscilla, ujumbe ambao unaonesha kwamba she is a mother na Jux he is a daddy. Sasa unaambiwa wameshare pia picha ambazo ni picha ambazo zinawaonesha wote wawili wakiwa na furaha ya kuweza kuenjoy matokeo ya ndoa. Hey, wabongo wanasema ndoa imetiki. Sasa picha hii zinazowaonesha Jux akiwa anamrekodi video na of course baadhi ya picha ambazo zinamuonesha Priscilla akiwa mjamzito ni gumzo mitandaoni. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story hii kwa undani zaidi. Kama bado huja subscribe, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama kikengere ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe, tuweze kujumuika moja kwa moja wote pamoja kwenye habari hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion Jux pamoja na Priscilla, yaani mke wake Priscilla, Mwenyezi Mungu amefungua njia ya kuweza kuwawezesha wao kuweza kujipatia cha kwanza kabisa, ishara ya kwanza ya zao la kwanza kutoka kwenye viuno vyao, yaani wale watoto ambao tunasema wamepatikana ndani ya ndoa. Basi Priscilla pamoja na mume wake Jux watakuwa miongoni mwa watu ambao pia wamefanikiwa kulifanikisha hilo ama kutembea na kauli hiyo ya kupata mtoto wao wa kwanza ndani ya ndoa yao. Mimi baada ya kuweza kukutana na hii story imenibidi niweze kupita kwenye akaunti zote. Cha kwanza, akaunti ambayo ilishare yote haya ilikuwa ni akaunti ya mrembo Priscilla. Yaani Priscilla ndiye aliweza kuposti, na baada ya kuweza kuposti kukawa sasa na collaboration ya akaunti yake pamoja na akaunti ya Jux, zote zikiwa zimeweka hadharani kile ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia kwa pamoja. Priscilla akiwa anasherehekea moja kati ya matukio adimu kabisa kwenye maisha yake kwa mara ya kwanza, na Jux pia akiwa anasherehekea moja kati ya matukio yake adimu kwa mjibu wa mitandao kwa mara yake ya kwanza ya kufanikiwa kuweza kumfanikisha mwanamke kupata ujauzito. Sasa baada ya haya yote kuweza kujitokeza mwana has_billion, kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimeendelea mitandaoni na watu wamezungumza vingi, na hii itakuwa ni posti yake ya kwanza kama kupeluzi kwangu hakujaniongopea. Posti yake ya kwanza hufanikiwa kuwa na komenti nyingi kuliko posti zake zote, hata kuliko harusi yake ile, kwa sababu hii posti mpaka sasa hivi ina comment zipatazo 77,000. Nakumbuka malangu ya mwisho kuitazama ile ya ndoa yao ilikuwa na comment 43,000. Kwa sasa hivi details zaidi nje hapo sina mwana has_billion, labda uniambie kwa njia ya comment ndugu yangu wewe. Lakini moja kati ya vitu vikubwa na adimu ambavyo wamefanikiwa kuvipata wawili hawa ni hili tukio la Priscilla kunasa ujauzito. Mimi nitakuwa nikiendelea kusogezea update zingine ambazo zitakuwa zimenifikia na nitakuwa nikifanya hivi masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine ambazo nitakuwa na mimi nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Twende kwenye story hii kama hivyo, lakini baadaye nitakuletea story zingine. Hakikisha tu umesubscribe YouTube channel yetu hii kwa update zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.